Wakazi wa Ngaremara huko Isiolo wamelaumu serikali kwa tukio la uvamizi na wizi wa mifugo unaodaiwa kutokea kaunti jirani ya Samburu siku ya Jumamosi wiki jana. Inadaiwa kwamba ng'ombe 25 na zaidi ya mbuzi 700 waliibwa katika uvamizi huo. Inadaiwa kwamba siku iliyofuata ya Jumapili wavamizi hao walivamia mama mmoja wa miaka 50 wakambaka na kumteka nyara. Sasa wakazi wa eneo hilo wanalaumu serikali kwa kutochukulia hatua wahusika wanadaiwa kuwa mpakani mwa Samburu na Isiolo.
Anakujipi kotere apacholena. Abwakina bala kara.
Si ndio? Waweru is better, si ndio? Eh, ai yao.
Tunataka haki yetu, tunataka haki yetu. Kama sisi hatuna haki Kenya, tuelezwe leo. Kama sisi ni watu ya Sudani, tuambiwa na serikali tuhamishwe twende Sudani. Kama sisi ni watu ya Tanzania, tuhamishwe tupelekwe Tanzania. Haki yetu hakuna katika Kenya ya kitu naitwa Turkana.
Jana sisi tulikuwa na maandamano hapa kwa sababu ya hawa wenzetu jirani wetu wako hapa karibu na sisi. Ni watu ambayo wamekuja na mali zao hapa bila idhini yoyote. Sisi kama Waturkana hatujaifika kwao. Wao wamekuja na njia ingine mbaya kabisa. Wameua watu zaidi ya 30. Hakuna hatua yoyote imechukuliwa. Mali ya Waturkana hakuna hata moja imeairudishwa na serikali kutoka huko kwa eneo la Samburu. Sisi yale mambo tunazungumza ni ya kwamba serikali, Bwana Matiang'i, Uhuru, uko wapi? Sisi kama Waturkana wale tuko Ngaremara Division hautujui, sijui kama mnatuelewa. Tuko ndani ya Isiolo County, tuko sehemu fulani ya Isiolo County Division inaitwa Ngaremara Division. Sisi nyinyi mko wapi kama serikali?
Sisi kama Waturkana inaonekana ya kwamba tumebaguliwa kabisa na serikali ya Isiolo, na hakuna wakati watoto wetu wameshajipanga waende Samburu kwenda kuiba, wanatoka huko kwao na wanapitia kwa park. Naomba na nataka kuuliza jambo ya park. Park hii ni park ama ni sehemu njia kuja kutuiba sisi? Kwa sababu kuna rangers hapo ndani, kuna KWS hapo ndani, wanakujanga wanaishi kwa hiyo park for more than 1 month, 2 months wakikuja kutuiba sisi.
Tusumbua, wameiba ng'ombe zetu, wameua watu wetu, wameabduct jana mama, na huyo mama hatujampata mpaka saa hizi. So sisi mpaka saa hizi tunangoja feedback kutoka kwa serikali, especially kwa siku ya leo tumesema tutapumzika, and if they fail to bring back the good feedback, failure to that, as from tomorrow onwards, tuta strike from Archers Post to Isiolo. Hata leo saa 7 tunataka hiyo ripoti. Kama hawatatuletea ripoti, sisi tutazidi kudai haki yetu na tutaenda naye mpaka hata kama ni Nairobi.
Watoto wetu wameisha, wamama wameisha, wamama wanarepiwa, mpaka wanakuja mpaka wanafunja mpaka manyumba hapa. Sisi saa hii hatuna amani kimaisha, unaona, kimaendeleo, mpaka hata umasikini ile tulikuwa na imezidi zaidi, mpaka watoto wetu wa form 4 saa hii hawafanyi mitihani. Kwa nini? Kwani serikali sisi ndio hatuna akili ama nini? Sisi ndio hatuna akili ama wameona Waturkana hata hao wameanza kusoma vile walisema sisi ni wajinga hatujui kusoma wala nini, ndio wanasumbua watoto wetu ndio wasipate kutusaidia sisi.
Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha amezuru eneo la Magharibi na kusimamia shule ya usimamizi wa mtihani wa KCSE ambao